Kwanza mimi niseme tu kwamba hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Sisi kama kamati tumejiridhisha, tumeridhika, tumeona kweli kitu ambacho tulikuwa tunadhani kama ni ndoto, lakini ni jambo ambalo kweli limekuwa ni kweli. Sisi tunatambua umuhimu wa hiyo ofisi kuwa hapa na tunategemea kabisa kwamba kwa tarehe ambazo tumeambiwa na mkandarasi kwamba jengo litaanza kutumika, basi na iwe hivyo. Lakini kiufupi, Watanzania wengi wanasubiri sana huduma ya hii ofisi ya Tume ya Nguvu za Atomiki, na kama tunavyofahamu kwamba huduma hii ni muhimu sana kwa Tanzania kwa maana ya usalama wao na usalama wa taifa letu. Kwa sisi kama kamati tumekuja, tumeridhika, tumeona, na kwa kweli tutakuja tena Mungu akijalia pale jengo litakapoanza kutumika, tuje tuone kazi zinazofanyika. Lakini kwetu sisi ilikuwa ni muhimu sana kufika kuona kuliko kusoma tu kwenye makaratasi. Tunaambiwa ujenzi kwa asilimia 20, asilimia 40, asilimia 50. Leo tunaambiwa ujenzi kwa asilimia 85 kwa mujibu wa taarifa yenu. Na kwa kweli tukitizama kwa haraka haraka 85 asilimia imefika. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Tunaipongeza sana wizara yako Mheshimiwa Waziri. Tunakupongeza wewe na staff wote kwa usimamizi mzuri mnaofanya kwa maana ya kuhakikisha kwamba jengo linakwenda kwa muda na kwa wakati. Japo kuna kuchelewa kidogo, hiyo sio mbaya sana, lakini tunahakika kwamba mwaka huu jengo hili litaanza kutumika. Na ni vizuri, jambo jingine ambalo ningeweza kusema ni kwamba ni vizuri sana kama mngekuwa sasa jengo hili linapoanza kwenda kuanza kutumika, mwatangazie wananchi. Wananchi wajue sasa jengo la Tume ya Nguvu za Atomiki liko Dodoma na linakwenda kuanza kufanya kazi, ili kusudi wale wenye kuhitaji huduma hii basi waweze kujua kwamba ile huduma sasa iko Dodoma na waweze kuja kupata huduma hiyo. Lakini jingine tunawapongeza kwa sababu mmefuata ile, tunasema mmefuata, mmetii kauli ya Mheshimiwa Rais ya wizara zote na ofisi zake na taasisi zake zote kuhamia Dodoma, na hili mmelitekeleza kwa vitendo, na jambo hili kwa kweli tunawapongezeni sana, na tunampongeza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli watu wengine walikuwa nadhani ile kasi ya kuja Dodoma inaweza ikawa ni ndogo, lakini tunamuona mama kazi anayoifanya. Kwa kweli kasi ni kubwa, na wananchi wanataka kuona shughuli zao zinafanyika hapa Dodoma. Shughuli za mtu akifika Dodoma afike kweli ni makao makuu, anapata huduma zote za serikali. Na kwa kweli nyinyi mmekuwa ni mmoja ya ofisi za mfano kama wizara, lakini kwa tume mmefanya kazi kubwa, na tunaomba na hizo ofisi zingine ambao wako wanaenda kwa kusuasua wafanye haraka, kwa sababu wananchi wanapokuja Dodoma basi wapate huduma zinazostahili, kama kweli ionyeshe kweli makao makuu yana reflect katika utendaji.
Kwa kweli nafurahi sana kwenye kamati yetu ya Bunge inayosimamia wizara yetu, wameamua leo kufanya kikao hapa kwa kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa ofisi zetu za kitaifa za Tume ya Nguvu za Atomiki. Kazi inaendelea vizuri na hii ni sehemu ya kutekeleza maagizo ya serikali kwamba tuhamie Dodoma, na huu ni uhamiaji mzuri kwa sababu tunahamia wakati tayari kuna nafasi za ujenzi. Wakija hapa wanakuwa hana haja ya kukodi mahali popote. Kwa hiyo fedha watakuwa wanaokoa. Ofisi zao ziko Arusha sasa hivi na zile ofisi zitaendelea kutumika kwa sababu zitakuwa ni ofisi za kanda. Kwa hiyo tunafurahi sana na utekelezaji, tunapongeza sana mtendaji mkuu wa tume pamoja na mwenyekiti wa bodi Profesa Lazaro hapa, wamefanya kazi nzuri sana. Waliahidi kwenye kamati kwamba utekelezaji utakuwa umefikia asilimia 85. Ukweli ni kwamba tunaona hiyo asilimia 85 kama imefikiwa vizuri. Kwa hiyo tuko happy na taasisi zetu tutaendelea kuzisimamia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahamia humu bila kuleta disruption zote. Asante sana.